بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بالحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستقام إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu za kielimu ambazo tumuomba Allah tabaraka wa taala an yaj'alaha mubaraka nafi'a, ziwe ni zenye baraka lakini pia zenye kuwanufaisha Waislamu, kadhalika na zenye kutunufaisha sisi wenyewe. Na leo ni mwendelezo wa majlisi ya fiqhi katika hii risala ya al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Na leo biidhnillah ni majlisi ya kumalizia hizi shurutu sihhati salah. Kadhalika tutaangalia sehemu katika arkanu salah. Tuliishia sharti la 4, na leo insha Allahu taala tunatokea na sharti la 5 aliposema Imam rahimahullahu taala, ashartu alkhamisu, sharti la 5, yani min shuruti sihhati salah izalatu najasati, ni kuondoa najisi, min thalathin, katika vitu vitatu. Izalatu an-najasa ni kuondoa najisi, min thalathin, katika vitu vitatu. Kuna vitu vitatu inatakiwa kabla ya kusimamisha swala uhakikishe viko tahara, vimesafika kutokana na najisi. Jambo la kwanza akasema min albadani, kuondoa najisi katika mwili, uhakikishe mwili wako uko msafi, umesafika, hauna najisi. Wathaubi, kadhalika na nguo, uhakikishe nguo yako ni safi, haina najisi. Walbuq'ati, kadhalika na sehemu ya kuswalia. Albuq'a hiya makanu salah, ni sehemu pa kuswalia, ima kwenye mswala au ni sehemu maalumu ambayo umeiandaa kwa ajili ya kusimamishia sala. Kwa sehemu hiyo pawe pasafi, pasiwe na najisi. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo ni sharti kuvitakasa na najisi, yani kuviepusha na najisi. Sehemu ya kwanza albadan, mwili wako. Sehemu ya pili ni mavazi yako unayosimama kwa ajili ya kuswali ukiwa umeyavaa, uhakikishe mavazi yako ni yako tahara. Kadhalika walbuqa, na sehemu ya kuswalia iwe safi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi wa sharti hili la kujitaharisha kutokana na najisi ni kauli yake Allah mtukufu, anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir.
Na nguo zako uzisafishe, na nguo zako uzisafishe kutokana na najisi. Hapa Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajisafishe, yani asafishe nguo zake, usafi wa nje ambao ni usafi wa kujisafisha mavazi, kwa sababu usafi wa nje ni katika ukamilifu wa usafi wa ndani. Usafi wa nje ni katika kukamilika usafi wa ndani, ambao usafi wa ndani ni usafi wa moyo, kusafika moyo kutokana na najisi ambayo ni shirki, kusafika moyo kutokana na shirki. Kwa hiyo katika ukamilifu wa kusafika kwa ndani, yani kusafika katika moyo, ni mtu kuwa msafi mavazi yake. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akamwambia wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe kutokana na najis. Ai thiyabaka allati alaika, nguo zako ulizovaa ambazo unakusudia kusimama kuswali hali ya kuwa umezivaa, hakikisha ziko tahara. Kwa ni lazima vitu hivi vitatu viwe visafi kabla ya kusimama kwa ajili ya sala. Anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika kusherehesha risala hii, fa idha salla fi thawbi najisin, pindi mtu atakaposali akiwa amevaa nguo yenye najis, au fi buq'atin najisatin, au akasalia sehemu ambapo pana najisi, au fi badani najisi, au akasali ile hali mwili wake ukiwa na najisi, lam tasih salatuhu, lam tasiha au lam tasihhu salatuhu, sala yake haitasihi. Idha kana dhakiran alima, kama takuwa anajua, yana nakumbuka kabisa kwamba anasali hali ya kuwa na najisi. Kadhalika atakapokuwa na elimu, atakapokuwa anajua ya kwamba ukiswali ile hali moja ya vitu hivi vitatu vikiwa vina najisi, swala yako haitasihi. Sheikh anasema sala yake haitasihi kama atafanya hivyo, idha kana dhakiran, akiwa anakumbuka, aliman, akiwa anajua. Amma idha kana jahilan, ama atakapokuwa ni mjinga hajui, au nasiyan, au amesahau kwamba nguo yake ilipatwa na najisi wakati yuko njiani, akajua kwamba nguo yake imepatwa na najisi au mwili umepatwa na najisi, akasema nitakwenda kuosha nikifika nyumbani. Mara hapa katikati akashughulishwa na mambo mengine akasahau, swala imeadhiniwa akaenda kuswali, hajaoga au hajaosha ile najisi, maana yake amesahau. Ndio Sheikh anasema amma idha kana jahilan, ama kama takuwa ni mjinga hajui, yani hana elimu na hayo masala, au nasiyan, au amesahau, fasalatuhu sahihatun, sala yake nasihi, ala sahih, kwa kauli iliyokuwa sahihi. Sala yake nasihi kwa kauli iliyokuwa sahihi. Kwa hili ni sharti la tano ambalo anasema izalatu najasa, ni kuondoa najisi min thalathin, katika vitu vitatu.
Ashartu sadis, sharti la sita, satru al-aurati, ni kustiri utupu. Satru al-aurati ni kustiri utupu au kustiri uchi. Satru al-aura shartun min shuruti sihhati as-sala, kustiri uchi ni sharti katika masharti ya kusihi swala. Anasema Imam rahimahullah, ajma'a ahlul ilmi, wamekubaliana wanachuoni, ala fasadi salati, juu ya kuharibika sala, man salla uryanan, ya mtu atakayesali uchi. Ajma'a ahlul ilmi, wamekubaliana wanachuoni, ala fasadi salati man salla uryanan, juu ya kufisidika, yani wamekubaliana juu ya kuharibika sala man salla, ya mwenye kusali uryanan, hali ya kuwa yuko uchi. Wa huwa yaqdiru, huku akiwa anaweza kuustiri uchi wake. Yani yule ambaye atakayesali uchi hali ya kuwa na uwezo wa kuustiri, wamekubaliana wanachuoni kwamba swala yake mtu huyo ni batili, swala yake inakuwa imefisidika, imeharibika. Ajmaa ahlul ilmi ala fasadi salati man salla uryanan wa huwa yaqdiru, ay wa huwa yaqdiru ala satriha, ile hali mtu huyo anaweza kustiri utupu wake. Walau kana wahdahu fi baitihi, hata kama atakuwa anaswali peke yake nyumbani kwake au chumbani kwake. Wa fi dhalami, na hata kama ataswali katika kiza, yani mtu anaswalia chumbani kwake kwenye kiza, kiza kinene hasa, haithu la yara huwa auratahu, kwa hali ambayo yeye mwenyewe akijitazama uchi wake hauoni. Yani hata kama atakuwa katika giza ambayo ya ukweli kabisa, kiasi ambacho yeye mwenyewe akijitazama haoni utupu wake kwa sababu ya kiza kinene. Wanasema wanachuoni, tabtulu salatuhu, swala yake inabatilika. Haijalishi kwamba unaswali mbele za watu au unaswali ukiwa peke yako, kinachotakiwa ustiri utupu wako. Kwa hata kama utaswali peke yako chumbani ukiwa uchi katika kiza kiasi ambacho wewe mwenyewe hujioni, acha kwamba watu wengine hawanuni, wewe mwenyewe ukijitazama hujioni, pia tabtulu salatuka, sala yako inabatilika. Wanasema lianna satara al-aurati, kwa sababu kustiri uchi lidhati al-ibada, kustiri uchi ni kwa dhati ya ibada. Yani kitendo cha kuficha utupu, hili ni sharti ambayo linaingia moja kwa moja kwa ajili ya ibada, la lilkhalqi, na sio kwa ajili ya viumbe. Yani kule kustiri utupu ni kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya watu. Ingekuwa kwamba kustiri utupu ni kwa ajili ya watu ili watu wasimuone, basi maana yake akiwa kwenye kiza chumbani kwake ana uwezo wa kuswali uriana. Lakini hapana, satrul aura lidhati alibada la lilkhalq. Kustiri utupu ni kwa ajili ya ibada na sio kwa ajili ya watu. Naam. Wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa utupu wa mwanamume. Wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa uchi au utupu wa mwanamume, yani mtu mzima. Minasurrati, ni kuanzia kwenye kitovu, Ila rukbati, mpaka kwenye magoti. Hii ndio hadi, huu ndio mpaka wa utupu wa mwanamume. Ndio imamu anasema wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa utupu wa mwanamume, minasurrati, ni kuanzia kwenye kitovu, ila rukbati, mpaka kwenye magoti. Hii ndio haddi, ndio mpaka au ukomo wa utupu wa mwanamume. Wal amati kadhalika, pia akasema Imam wal amati kadhalika, na mtumwa pia hukumu yake ndio hiyo hiyo, yani wal amatu min as-surrati ila rukbati, pia utupu wa mtumwa mpaka wake ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti mawili. Walhurratu ay wa auratu alhurra, na utupu wa mwanamke aliye huru. Walhurratu, na utupu wa mwanamke aliyekuwa huru. Anasema Imam walhurratu kulluha auratun, na mwanamke aliyekuwa huru mwili wake wote ni uchi. Walhurratu, na mwanamke aliye huru, yani asiyekuwa mtumwa, kulluha, mwili wake wote, auratun, ni uchi, bimaana haitakikani auoneshe wazi, yatakikana aweze kuuficha mwili wake wote, kwa sababu mwili wake wote ni uchi. Illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Hapa imeandikwa illa wajhuha, ni makosa ya kiwandishi. Illa wajhaha ndio sahihi. Walhurratu kulluha auratun illa wajhaha, na mwanamke aliye huru ambaye si mtumwa mwili wake wote ni uchi isipokuwa uso wake. Yani fi salati, akimaanisha katika sala. Mwanamke ambaye ni mtu mzima mwili wake wote ni aura, ni uchi, yatakikana aweze kuhifadhi na aufiche mwili wake, asiuoneshe kwa wanamume ajanib. Imamu akasema isipokuwa uso wake, kwa maana katika sala. Katika sala wajhu almar'a, uso wa mwanamke, wa kaffaiha, na viganja vyake viwili haviingii kuwa ni uchi, bimaana anaruhusiwa kuswali hali ya kuwa hajafunika uso wake na viganja vyake ikiwa hajavifunika katika sala. Lakin idha lam yakun hunaka alajanib, idha lam yakun hunaka ajanibun, kama anasali sehemu ambako hakuna wanaume kando, ndo anaruhusiwa kusali hivyo akiwa uso wazi na viganja vikaonekana, kama atakuwa anaswali sehemu ambayo hakuna wanaume. Ama kama anaswali sehemu ambayo kuna wanaume ambao ni ajanib, haitakikani kuonesha uso wake wala viganja vyake, kwa sababu wanaposema wanachuoni kwamba walhurratu kulluha auratun illa wajhaha, bimaana fi salah. Hii ni hukumu inayomhusu mwanamke akiwa katika sala. Ama khariju sala, ama nje ya sala, fakulluha auratun. Hii ni hukumu nyingine. Mwanamke akiwa katika sala mwili wake wote ni uchi isipokuwa uso na viganja viwili.
Lakini nje ya sala mwili wake wote ni aura, hatakikani kuonesha kiganja chake wala uso wake. Kwa hapa lazima watu wapate kuelewa. Wanachuoni wanaposema illa wajha hawana maana kwamba uso anaweza akatembea barabarani ameukashifu, la. Uso ndio sehemu ya fitna kwa wanawake, ambayo wanaume wanatamani sana sehemu ya uso kuliko sehemu zote. Ndio maana watu ukisikia wanasema fulani fulana mashaallah ni mzuri, kwamba binti fulani ni mzuri, ukimuuliza mzuri unamaanisha nini? Hamaanishi mzuri wa kichwa wala mzuri wa miguu wala sijui mzuri wa tumbo, ni mzuri wa sura. Watu wote wanaowasifia wanawake kwamba fulani mzuri, maana yake ashamuona sura. Mtu anauliza kwamba nimepata mchumba, ushamuona? Maana yake ushamtazama, umeona sura yake, umeridhika nayo. Hawaulizi kitu kingine, vitu vingine vinakuja tabaa. Cha kwanza ni nini? Alwaji. Kwa uso ndio sehemu kuu ya fitina. Inatakikana wanawake waweze kufanyaje? Kuihifadhi sehemu hiyo, lakini wanawake wengi hawajui. Anajitanda tu na amejaliwa na Allah uzuri, basi anaenda kuwafitini watu, anaficha sehemu zingine zote, halafu anaacha sehemu ambayo ndio fitna zaidi. Mafi faida, faida yake ni ndogo sana. Kwa hiyo hiyo ni tanbihi kwa wanawake, lakini pia na sisi walezi na wazazi kwa mabinti zetu ambao washakuwa ni watu wazima, tujitahidi kuwahimiza na kuwaamrisha wavae mavazi ya kustiri mili yao kwa ujumla. Kwa anasema Imamu rahimahullahu taala, walhurratu kulluha auratun illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Hapa tanbihi, isipokuwa kwa wale wamama watu wazima vikongwe, wamama watu wazima vikongwe, hawa wao wamevuliwa na aya, wamevuliwa katika upande wa kuweza kupunguza mavazi yao katika kama vile kuacha uso wazi au viganja. Wamama watu wazima vikongwe, sawa, wanaruhusiwa kutembea hata kiwa uso wazi. Ama wa mabinti ambao bado wana fitina kwa wanaume, haram, haifai kutembea huku wamekashifu mili yao. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah anasema, ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, vaeni mavazi yenu ya kustiri tupu zenu. Ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, vaeni mavazi yenu yenye kustiri mili yenu, yenye kustiri tupu zenu, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kuswali. Inda kulli masjidin, Imamu akatafsiri akasema ai inda kulli salatin, kila mnapotaka kuswali. Ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, vaeni mavazi yenu yenye kustiri tupu zenu, inda kulli masjidin, wakati mnapotaka kuswali, yani wakati wa kila sala. Fazinatu, almuradu bizina, kusudio la zina wametafsiri wanachuoni ya kwamba hiya satrul aura, ni kustiri utupu, ndio maana ya zina. Khudhu zinatakum, alivyosema Allah kwamba chukueni pambo lenu, maana yake mnapotaka kuswali hakikisheni mnakuwa ni watu wenye kustiri tupu zenu kwa kuvaa mavazi yanayokubalika kisheria. Pindi mnapotaka kuswali kila sala, muhakikishe Mnastiri tupu zenu kwa kuvaa mapambo yenu, yani mavazi yanayostiri tupu zenu, mavazi ambayo yanakubalika kisheria. Hilo ni sharti la sita ambayo ni satru al-aura, kustiri utupu. Kwa hiyo haitakiwi mtu kuswali ile hali amekashifu sehemu yake ya utupu wake, kama tulivyoona kwamba utupu wa mwanamume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Maana yake magoti pia yanatakiwa yafunikwe kama ambavyo kitovu inatakiwa kifunikwe. Hii ni hadi ya aura ambayo haitakikani kukashifiwa, kuwa wazi, lakini inatakiwa mtu avae nguo ambayo ya kumstiri mwili wake wote, na inachukiza mtu kuswali hali ya kuwa mabega yake yako wazi, hata kama atavaa nguo yake, msuli wake mathala kafunga kafunika kitovu mpaka chini, halafu huku juu kuko wazi, akiswali sala inasihi, lakini yukrahu, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba haipendezi mtu kuswali ile hali katika mabega yake hakuna nguo ambayo imemstiri. Labda ikifikia hatua kwamba mtu amekosa kabisa nguo, hii ni masaili nyingine, hii ni masala nyingine kwamba mtu anapokuwa amekosa mavazi basi ataangalia hata makaratasi ajifunge, amekosa basi ataswali hivyo hivyo. Hii ni masala nyingine, kufikia hatua kwamba mtu amekosa cha kujistiri ili apate kuswali. Ama mwanamke, hasa wasichana ambao tayari washavunja ungo, wanaposwali wahakikishe wanajihifadhi mili yao, na hasa wanapokuwa wanaswali sehemu za wanaume wastiri mili yao yote na wafunike sura zao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'atu auratun, mwanamke mwili wake wote ni uchi. Na ni hadithi sahihi ameitoa al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ashartu as-sabi'u, sharti la saba, dukhulu alwaqti, ni kuingia wakati. Ashartu as-sabi'u, sharti la saba, dukhulu alwaqti, ni kuingia wakati. Kuingia wakati ni sharti min shuruti sihhati as-salah. Fa in sallaha qabla alwaqti, ikiwa mtu atasali sala kabla ya kuingia wakati wake, lam tasiha, haitasihi sala yake, illa idha kana yajma'u, isipokuwa mtu kama atakuwa anakusanya jamaa taqdimi, ukusanyaji wa kutanguliza, anakusudia kuswali ya dhuhuri na alasiri kwa sababu ni msafiri, akasali adhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, hii jamu taqdim. Kwa maana yake atakuwa ameiswali sala ya alasiri kabla ya kuingia wakati wake, ameivuta, amekuja kuiswali wakati wa dhuhuri. Hii inaruhusiwa kama atakuwa anafanyaje, anakusanya. Ama asiyekuwa musafir ambaye anaruhusiwa kukusanya, mtu huyo haruhusiwi kuswali kabla ya kuingia wakati wa sala, kama hatokuwa msafiri ambaye anaruhusiwa kukusanya au mgonjwa ambaye anaruhusiwa kukusanya, imma jamu taqdim au jamu taakhir. Na jamu taqdim ndio inamfanya mtu aweze kuswali sala ya pili kabla muda wake haujaingia, kama vile kuswali alasiri na adhuhuri wakati wa dhuhuri, au magharibi na isha wakati wa magharibi. Sawa sawa, eh? Tayib. Fadkhulu alwaqti shartu min shuruti sihhati as-salah, والدليل من السنة, na ushahidi katika sunna, hadithu Jibrila, ni hadithi ya Jibril alayhi salam, annahu amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Jibrilu alimswalisha mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwali alwaqti, mwanzo wa sala, wa fi akhirihi, na mwisho wake. Mtume alayhi salam Baada ya kufaradhishiwa swala tano, Jibrilu alayhi salam alikuja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za sala, akamfundisha kivitendo kwa kumswalisha swala zote, kila sala akamswalisha wakati wake wa mwanzo, akaja tena kwa mara nyingine swala hiyo hiyo kumswalisha wakati wa mwisho. Hii ndio maana annahu amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Jibril alimswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwali alwaqt, kila sala mwanzo wa wakati, wa fi akhirihi, na mwishoni mwake. Faqala, kisha baada ya kumswalisha Jibril akasema alayhi salam, ya Muhammadu, ewe Mtume Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtaini, sala zote zinasaliwa baina ya nyakati hizi mbili. Ya Muhammadu, ewe Muhammad, as-salatu, sala zote hizi, baina hadhaini alwaqtaini, zinasaliwa baina ya nyakati hizi mbili. Imma waweza kuiswali sala katika wakati wake wa mwanzo, au waweza kuswali sala katika wakati wake wa mwisho. Tayari haya ni maelekezo ya Jibrilu alayhi salam akimwelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hadithi ni ndefu, imetajwa hapo katika taaliki, wameieleza yote kwa ukamilifu, lakini kwa ufupi wake ni hivyo tulivyoeleza kwamba Jibrilu alayhi salam alikuja kumswalisha Mtume alayhi salam sala ya dhuhuri katika wakati wake wa mwanzo, akaja tena kesho yake kumswalisha dhuhuri hiyo hiyo wakati wake wa mwisho. Tayari kadhalika alasiri hivyo hivyo akamswalisha wakati wake wa mwanzo, na akaja tena alipokuja kesho akamswalisha alasiri wakati wake wa mwisho, wa hakadha swala zote. Alipomaliza ndo akamwambia, ewe Mtume, swala zote zinaswaliwa baina ya nyakati hizi mbili, imma fi waqtiha alula, wakati wake wa mwanzo, au wakati wake wa mwisho. Wa awwalu waqti kulli salati, wanasema wanachuoni ya kwamba mwanzo wa kila sala ni aula zaidi, yani kuisali kila sala fi awwali waqtiha ni bora zaidi kuliko kuisali mwishoni mwa wakati wake. Illa al-ishaa, isipokuwa sala ya isha. Fasalatu fi awwali waqtiha afdal, kuisali sala mwanzo wa wakati wake, yani wakati wake ule wa mwanzo ni bora zaidi. Illa al-ishaa, isipokuwa swala ya isha. Fala ba'sa bitaakhiriha ila thuluthi al-layli, si vibaya kuichelewesha swala ya isha mpaka wakati wa theluthi ya usiku, mpaka wakati wa theluthi ya usiku, si vibaya kuichelewesha sala ya isha. Idha lam takun fihi mashaqqa ala nnasi, kama kuchelewesha huko hakutakuwa na mashaka kwa watu. Kuichelewesha sala ya isha, wanasema wanachuoni ni bora mpaka inapofika thuluthul laili, lakini inafaa kufanya hivyo kama hakuna shida kwa waumini. Lakini ikiwa kwamba kuchelewesha swala ya isha tukaenda kuiswali saa 4 saa 5 kutakuwa na shida kwa watu, kwa sababu wengine watasinzia msikitini na wengine wanaweza wakaondoka zao wakakosa swala kabisa, ima wakaenda kuswali kwao wakakosa jamaa, au mwingine anaacha kabisa na swala. Hii ni mashaka. Basi ni bora kuiswali mwanzo wa wakati wake. Wakadhalika dhuhur, pia sala ya dhuhuri inapendeza fi shiddati alharri, wakati wa joto kali, Sala ya dhuhuri al-afdalu ta'khiruha, bora zaidi ni kuichelewesha sala ya dhuhuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ishtadda alharru, joto likiwa kali, faabridu bisalati, lipozeni kwa sala, yani kwa kuchelewesha sala, yani sala ya dhuhuri ichelewesheni. Fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, kwani joto kali ni kutokana na mfuke wa moto wa jahannam, wa naudhu billahi minan nari. Kwa hiyo Mtume alayhi salam akaelezea kwamba sala ya dhuhuri pia wakati wa joto kali ni vyema kuivuta kidogo, isiswaliwe wakati wake wa mwanzo. Lakini pia sala ya Isha inapendeza kuvuta kidogo. Wakati wa Mtume alayhi salam, baadhi ya nyakati alikuwa akichelewesha sala ya Isha, akichelewesha kidogo, masahaba wakimsubiri mpaka wengine wanalala wakiwa wameegemea nguzo. Mtume akiingia sallallahu alaihi wasallam, swala inakimiwa, wananyanyuka na kuswali. Lakini ikiwa kuna mashaka, basi ni vyema kuiswali swala hiyo kwa wakati wake wa mwanzo. Wa qauluhu ta'ala, hiyo ni dalili katika sunna inayoonyesha wakati wa sala, kwamba sala ni ibada iliyowekewa wakati wake na inatakiwa iswaliwe ndani ya nyakati hizo, na kwamba swala ina wakati wake wa mwanzo na wakati wake wa mwisho. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu asema, inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni ibada iliyofaradhishwa kwa waumini. Inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina kitaban, ni ibada iliyofaradhishwa kwa waumini, mawqutan, kwa nyakati zake maalum zinazokubalika na zinazojulikana kisheria. Mawqutan, Sheikh anasema ay mafruḍan fil awqati, kwamba ibada ya sala ni ibada ambayo imefaradhishwa ala almu'minina, kwa waumini, mawqutan, kwa nyakati zake maalum. Hakika sala ni ibada iliyofaradhishwa kwa waumini kwa nyakati zake maalum zinazofahamika kisheria. Fayajibu adauha fi hadhihi alawqat, ni wajibu kuzisali hizi sala ndani ya nyakati zake ambazo zinatambulika katika sheria. Waman ta'ammada ta'khiraha hatta takhruja waqtuha fahadha munkarun wa haramun wa kabiratun min kabairi dhunubi. Mtu mwenye kukusudia, hayapo hayo, mtu mwenye kukusudia kuichelewesha sala, mwenye kukusudia kuichelewesha sala min ghairi udhurin shar'i, bila ya udhuru wa kisheria, hatta takhruja waqtuha, hadi kafikia hatua wakati wake ukatoka. Wanasema wanachuoni kama alivyosema Imam Ibn Baz rahimahullah, fahadha munkarun, jambo hili ni jambo linalochukiza, wa haramu, na ni haram, wa kabiratun min kabairi dhunub, na ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, bali wa kufrun inda baadhi ulama, bali kufanya hivyo ni ukafiri kwa baadhi ya wanachuoni wanaona hivyo kwamba mwenye kuchelewesha swala mpaka muda wake ukatoka, huyo anakuwa amefanya jambo la kufuru. Sheikh Ibn Baz anasema watasihu ma'al ithmi, swala yake hiyo atakaoiswali ili hali muda wake ushatoka bila ya udhuru, swala yake itasihi, lakini pamoja na kupata madhambi ya kuchelewesha. Na hii ni moja katika kauli ya wanachuoni, na wapo wengine wanasema hata akiswali swala yake haitokubalika kwa sababu ya kufanyaje, ya kuchelewesha swala bila ya udhuru wa kisheria mpaka ikatoka, mpaka muda wake ukawa umeisha. Kwa hiyo mtu akichelewesha sala Ima kwa udhuru wa kisheria, basi yeye ataisali sala hiyo hata kama muda wake utakuwa mfanyaje, umetoka. Na atakapokuwa anaiswali muda wake umetoka, anaiswali qadaan, anaswali kwa kulipa na sio adaa, na sio kwamba hahesabiki anaiswali ile swala ndani ya wakati wake, anahesabika kwamba anaiswali swala hiyo qadaan, kwa kulipa, kwa sababu ishatoka ndani ya wakati wake. Amma aljum'a, ama sala ya Ijumaa, idha kharajat waqtuha, muda wake ukitoka, fala qadaa laha, Ijumaa haina qadaa. Mtu akichelewesha sala ya Ijumaa ikampita akawa hajasali, basi muda wake ukitoka, fala qadaa ish, haina kulipa, bali mtu huyo atachukua badali yake ambayo badala ya Ijumaa ni nini? Salatu dhuhuri. Yeye atachukua badali ambayo ni swala ya dhuhuri. Tayib. Wa qawluhu ta'ala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, ay mafruḍan fil awqati. Sala ni ibada iliyofaradhishwa kwa nyakati zake maalum. Wa dalilu al-awqati, Imamu anasema na dalili ya nyakati, yani dalili inayozungumzia nyakati za sala zote, sala tano. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqimi salata, simamisha sala ewe Mtume, liduluki shamsi, pindi jua linapopinduka. Aqimi salata, simamisha sala, liduluki shamsi, pindi jua linapopinduka. Liduluki shamsi ay inda maili ash-shamsi, pindi jua linapopinduka. Fayadkhulu fiha adh-dhuhru wal-'asr, sehemu hii zinaingia sala mbili, adhuhuri na alasiri. Aqimi salata, simamisha sala, liduluki shamsi, pindi jua linapopinduka. Hapa inaingia sala ya dhuhuri na alasiri. Ila ghasaqi llaili, mpaka kuingia usiku au mpaka wakati wa usiku. Ila ghasaqi llaili, mpaka wakati wa usiku. Fayadkhulu fiha almaghribu wal-isha, na katika sehemu hii zinaingia sala mbili ambayo ni magharibi na isha. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqimi salata, simamisha sala, liduluki shamsi, pindi jua linapopinduka, ambapo hapa inaingia dhuhuri na alasiri. Ila ghasaqi llaili, mpaka kuingia usiku au mpaka wakati wa usiku, na hapa inaingia almaghribu wal isha, magharibi na isha ambazo ni swala za usiku. Wa qur'an alfajr, ay wa aqim salata alfajri, nasimamisha sala ya alfajiri. Bituli alqiraati, nasimamisha sala ya alfajiri kwa kisomo chake kirefu. Wa qur'an alfajiri maana yake sio na Qur'ani ya alfajiri, tarjama yake ya Kiswahili ndio hivyo hivyo ilivyo, na Qur'ani ya alfajiri, lakini maana yake nini? Qur'ani ya alfajiri maana yake salatu alfajr. Hapa namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqim salata alfajr, nasimamisha sala ya alfajiri, bituli alqiraati, kwa kisomo chake kirefu. Simamisha sala ya alfajiri kwa kisomo chake kirefu. Inna qur'ana alfajri kana mashhuda, kwani sala ya alfajiri ni yenye kuhudhuriwa na malaika wa mchana na malaika wa usiku. Inna qur'ana alfajri, kwani Qur'ani ya alfajiri ikiwa inakusudiwa nini? Sala ya alfajiri. Inna qur'ana alfajri, kwani sala ya alfajiri Kana mashhudan, ni yenye kushuhudiwa, kwa maana ni yenye kuhudhuriwa na malaika. Anasema Imamu Tabari, ay tahdhuruha malaikatu llaili wa malaikatu nnahari thumma yas'adu haulai wa yuqimu haulai. Imamu Tabari anasema katika sehemu hii, inna Qur'an alfajri kana mashhudan, kwamba sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa, kwa maana tahdhuruha malaikatu llaili, sala ya alfajiri inahudhuriwa, inasaliwa na malaika wa usiku, wa malaikatu nahari, na malaika wa mchana. Thumma, kisha baada ya kumalizika hiyo sala ya alfajiri, yas'adu haulai, wanapanda mbinguni malaika hawa, wayuqimu haulai, na wanabaki wengine. Lile kundi lililokuwepo usiku ambao ndio malaikatul layli wanaondoka baada alfajiri, na lile kundi lililoshuka wakati wa alfajiri linabaki mpaka wakati wa alfajiri nyingine, wanapishana hivyo malaikatur rahman. Hii ndio maana aqimi salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajri kana mashhudan. Kwa aya hii imebainisha nyakati zote za sala kama tulivyoona, adhuhuri na alasiri kwa pamoja, magharibi na isha kwa pamoja, alfajiri peke yake, wa Qur'an alfajr. Tumeelewana eh? Tayib. Kwa hili ni sharti la saba ambayo ilikuwa ni dukhulu alwaqti, kuingia wakati wa sala. Ashartu thaminu, sharti la nane, istiqbalu alqiblati, ni kuelekea qibla. Ashartu athaminu, sharti la nane, istiqbalu alqiblati, ni kuelekea qibla, yani istiqbalu alkaabati, kuelekea alkaaba almusharrafa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu anasema, qad nara taqalluba wajhika fi samai, hakika tunaona. Qad nara taqalluba wajhika fi samai, hakika tunaona kugeuka kwa uso wako mara kwa mara upande wa mbinguni. Qad nara taqalluba, kwa hakika tunaona kugeuka kwa uso wako fi samai, upande wa mbinguni mara kwa mara. Mtume alayhi salam alikuwa wakati wasali anaelekea Baitul Maqdis mwanzo, sasa akawa anaangalia juu akitaraji Allah tabaraka wa taala amteremshie wahai wa kumgeuza, yani kumtoa katika qibla ya Baitul Maqdis kumwelekeza wapi? Al-Ka'batul Musharrafa. Ndio Allah akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa, bila shaka hakika tunaona kugeuka uso wako upande wa mbinguni mara kwa mara. Falanuwalliyannaka qiblatan, bila shaka tutakuelekeza katika qibla ambacho, falanuwalliyannaka qiblatan, bila shaka tutakuelekeza kibla ambacho tardaha, unakipenda na kukiridhia. Allah tabaraka wa taala anamtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, bila shaka tutakuelekeza katika qibla unachokipenda na kukiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharami, basi elekeza uso wako upande ulipo msikiti mtukufu. Fawalli wajhaka, Basi elekeza uso wako shatra almasjidi alharami, upande ulipo msikiti mtukufu wa Makka. Hii ni amri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwamrisha Mtume aelekeze uso wake pindi anaposwali. Fawalli wajhaka, elekeza uso wako shatra almasjidi alharami, upande uliopo msikiti mtukufu wa Makka. Wa haithu ma kuntum, na popote mwapo nyinyi Waislamu. Wa haithu ma kuntum, na popote mwapo au popote mtakapokuwa enyi Waislamu. Fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande ulipo msikiti mtukufu wa Makka. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa enyi Waislamu. Fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu shatrahu, upande ulipo msikiti mtukufu wa Makka. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala, anatuamrisha waja wake tunapokuwa katika sala tuelekeze nyuso zetu shatra almasjidi alharami, upande ambapo ndio inapatikana nyumba tukufu Masjidi alharam, ambapo ndani ya Masjidi alharam ndipo hupatikana alka'batul musharrafa. Faman kana inda alka'bati, kwa hivyo mtu atakayekuwa mbele ya alkaaba wayaraha, na akawa anaiona alkaaba. Mtu anaposali akiwa karibu na alkaaba na anaiona, lazimahu iswabatu ainiha, inamlazimu mtu huyo aielekee alkaaba yenyewe moja kwa moja. Inamlazimu yule anayeswali pale haram, pale ndani ya Masjid al-Haram, na akawa anaiona ile nyumba kongwe ambayo ni al-Kaaba, basi huyu inamlazimu aielekee al-Kaaba na hakikisha ameipatia katika kuielekea. Waman kana ba'idan anha, na mtu anayesali ile hali yuko mbali na al-Kaaba, yakfihi aljiha, inamtosha yeye, yani yakfihi istiqbalu aljiha, inamtosha yeye kuelekea ule upande ambao ndio anahisi kwamba huko ndiko inapatikana al-Kaaba. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume anasema, ma baina al-mashriqi wal-maghribi qiblatun, sehemu ambayo iko kati ya mashariki na magharibi, basi hiyo ni qibla. Ma baina al-mashriqi wal-maghribi qiblatun, sehemu ambayo iko kati kati ya mashariki na magharibi, basi hiyo ndio qibla yako. Hii hadithi imemaliza kila kitu na haina mzunguko. Yaani wewe ukitaka kujua qibla, wewe tu simama hapo nje, angalia mashariki ni wapi, magharibi ni wapi. Basi mashariki iweke kuliani kwako, magharibi iweke kushotoni kwako, katikati yako ndio qibla. Haijalishi umepinda kidogo au umenyoka sawa. Tuko pamoja? Hicho ndio kipimo chepesi kabisa cha kuijua nini qibla. Hata kama uko shamba huko, wewe simama tu, angalia jua, jua limechomozea wapi? Huku. Kama inatoka huku, basi huku ndio mashariki, linaenda huku, huku ndio magharibi. Hapa katikati pote ni qibla. Tumeelewana eh? Hilo ni ilikuwa ni sharti la 8 ambalo ni istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Kwa ni sharti kwa mtu anayesali sala ya fardhi aelekee qibla. Kadhalika na sala ya sunna pia inatakiwa aelekee qibla, pamoja na kwamba sala ya sunna anaruhusiwa mtu kuswali hata kama hajaelekea qibla, ikiwa yupo kwenye kipando, yupo kwenye usafiri wake. Swala ya sunna, Mtume alayhi salam alikuwa akiswali swala za sunna akiwa katika kipando, hata kama kinamwelekeza sehemu ambayo sio qibla.
Inakubalika wala hakuna tatizo. Lakini ikiwa huna dharura ya safari na mfano wake, elekea kibla hata kama unaswali swala ya sunna. Ashartu tasiu, sharti la tisa na la mwisho, an-niyatu, nia. Sharti la tisa na la mwisho min shuruti sihhati salah, an-niyatu ni nia. Wa mahalluha alqalbu, na sehemu yake ni moyoni. An-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, watalaffudhu biha, na kuitamka nia, bid'atun ni uzushi. Ni jambo ambalo halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadalilu hadithu, na ushahidi, Imamu anasema wadalilu, na ushahidi, hadithu ni hadithi, innama al-a'malu binniyati, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema hakika si vinginevyo matendo yanafanywa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika si vinginevyo kila mtu analipwa kwa lile alilonuia. Na ni hadithi ambayo mmeisoma na bila shaka mmepata ufafanuzi wake kutoka kwa mwalimu Sheikh Sabri wafaqahu Allahu tabaraka wa taala. Kwa hii ndio hadithi inayozungumzia masala ya nia, innamal a'malu binniyat. Kwa nia yako ni moyoni, na haina haja ya kuanza kuitamka nia ukisimama kwenye sala, nawaitu usalli fardhu salati al-isha arba rakaati lillahi azza wa jalla ma'muman au iqtidaan, Allahu akbar. Haina haja hiyo, hii ni taklif. Yeye unajikalifisha jambo ambalo sheria haijakutaka ulifanye, kwa sababu inaweza ikapelekea mara ulimi unateleza, unarudia tena. Nawaitu usalli fardhu salati, baada ya kusema fardhu unasema sunna, umekosea, unarudia tena. Unasema nawaitu usalli fardhu salati isha thalatha rakaati, ukakumbuka umekosea, unarudia tena mpaka imamu anatoka rukuu, rakaa imekupita. Jahalu. Kwa hiyo ndio maana wanasema wanachuoni watalaffudhu biha bid'a, kwamba kuitamka ni uzushi kwa sababu halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama mtu anaweza akasema mbona ibada ya haji watu wanatamka labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umratan au labbaik allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj na mfano wake, inakuwaje? Wanasema wanachuoni kwamba hii sio kutamka nia. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema kwamba labbaik allahumma hajjan, hii sio kutamka nia, bali hii wanasema idharu nawi an-nusuki alladhi yuriduhu. Idharu nawi an-nusuki ni mtu anakuwa anadhihirisha aina ya ibada anayotaka kuifanya. Imma anataka kufanya ibada ya haji peke yake, anasema labbaik allahumma hajjan, haji peke yake. Kama anataka kufanya umra kwanza, halafu baadaye atafanya haji, anasema labbaik allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Hapo wanasema nakusudia kudhihirisha aina ya ibada anayoifanya, na haina maana kwamba anadhihirisha nia yake. Hii ni kauli ya kwanza ya wanachuoni kwamba hii sio idharu niyya, hii ni idharu naui nusuki. Kauli ya pili wanasema kwamba ni idharu niyya, ni kudhihirisha ma fil qalbi, yaliyoko katika moyo.
Lakinaha khasun bilhaji wal umra, lakini kudhihirisha huku kunahusiana na ibada ya haji na umra pekee, duna siwahuma, pasina ibada nyinginezo. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam dhalika, kwa sababu mtume mwenyewe alayhi salam amefanya hivyo. Labbaik allahumma umratan, pia kafanya labbaik allahumma hajjan. Kwa wakasema hiyo ni idharu ma fi alqalbi, lakin huwa khasun bilhaji wal umra, kwamba ni hasa kwa haji na umra, na hakuna ibada nyingine katika ibadati tunazozifanya ambayo imekuja kudhihirisha nia hiyo isipokuwa haji na umra. Sawa. Na katika waliosema maneno hayo na waliokwenda na kauli hii ni al-Imamu al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kwamba tukisema hii ni nia sawa, basi ni kudhihirisha nia sawa, ni kudhihirisha nia, lakini hii yadhihirishwa kwa haji na umra peke yake, sasa ndio imethibiti. Ama ibada nyinginezo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeelewa hivyo? Tayib, tunamalizia darsa yetu, na napenda nimalizie darsa kwa kuzitaja arkanu sala, nguzo za sala kwa ufupi kama alivyozitaja Imam, halafu tutakuja kuzisherehesha darsa ijayo. Baada ya kumaliza shuruti, imamu akaingia katika kuzitaja arkani, kutaja nguzo. Faqala, akasema wa arkanu salati 14, na nguzo za sala zipo 14. Wa arkanu salati, na nguzo za sala 14, zipo 14. Tunazisoma kwa upesi na bila kuzifafanua, tutakuja kupata ufafanuzi wake mbeleni insha Allahu taala. Alqiyamu ma'a alqudrati, nguzo ya kwanza ni kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama, yani fi salati almafrudha, katika sala ya fardhi. Sala ya fardhi inatakiwa usimame ikiwa unaweza kusimama. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Wa takbiratul ihrami, nguzo ya pili ni takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia, takbira ya kufungua sala, ile takbira ya kwanza Allahu akbar. Hii ni nguzo, na unapoingia katika sala unaingia kwa hii takbira, na uhakikishe unaisoma kwa sauti, yani wewe mwenyewe ujihisi kama umefanyaje, umeitamka, na usipige kimya kimya. Wako watu wengine wanapiga takbiratul ihram kimya kimya, na hii ni ghalat. Takbiratul ihram natakiwa itamke, tutakujaona mbele huko insha Allah taala. Wa qira'atul Fatiha, nguzo ya tatu ni kusoma suratul Fatiha. Warukuu, na nguzo ya nne ni kurukuu, kwenda rukuu. Warafu minhu, nguzo ya tano ni kuinuka kutoka rukui, samia Allahu liman hamida. Wasujudu ala al-a'dha'i sab'ati, na kusujudia viungo saba. Nguzo ya sita, wasujudu, na kusujudu ala al-a'dha'i sab'ati, juu ya viungo saba, juu ya viungo saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa mimi ninaposujudu nisujudie viungo saba. Wal-i'tidalu minhu ay warrafu min as-sujudi, nguzo ya saba ni kuinuka kutoka sijida. Warrafu wal imam ametumia lugha wal-i'tidalu, lakini hapa inakusudiwa warrafu min as-sujudi au warrafu minhu, na kuinuka kutoka sijida. Ukitoka juu ukaenda sijida, nguzo. Ukiinuka nguzo, ndio yeye anakusudia warrafu minhu, na kuinuka kutoka Sajida. Waljalsatu baina sajidataini, na nguzo ya nane ni kukaa au mkao ulio kati ya sijida mbili. Waljalsatu, na mkao baina sajidataini, uliopo baina ya sijida mbili. Ukitoka juu baada ya rukuu ukienda sijida, Allahu akbar, utasujudu, ruknu, nguzo hiyo. Kuinuka, kile kitendo cha kuinuka na ukasimama sawa, ruknu. Ukakaa, ndo hii kabla hujaenda sijida ya pili. Kwa kile kitendo cha kukaa baina sajidataini, huu mkao huu ruknu. Tuko pamoja? Waljalsatu baina sajidataini, na mkao uliopo baina ya sijida mbili pia ni nguzo ambayo ni nguzo ya nane. Watumaaninatu fi jamii larkani, nguzo ya tisa anasema Imamu, watumaaninatu, na utulivu au kutulizana, fi jamii larkani, katika nguzo zote. Na katika baadhi ya alfadhi imekuja fi jamii lafali, yani fi jamii afali salati, kutulizana katika nguzo zote au kutulizana katika matendo yote ya sala ni nguzo. Uswali kwa utulivu. Watartibu, nguzo ya 10 ni tartibu, mpangilio, yani kuzipangilia atartibu baina al-arkan, kuzipangilia hizi nguzo. Wakati unaswali hakikisha unaswali kwa mpangilio kama alivyozipangilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yati bisujudi qabla arruku'i, yani mtu asilete sijida kabla ya rukuu, na wala mtu asilete rukuu kabla ya qiyam, wa hakadha. Kuhakikisha hizi nguzo nazipangilia kama ratabaha sallallahu alayhi wasallam, kama alivyozipangilia Mtume alayhi salam. Watashahudu al-akhiru, nguzo ya 11 ni tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya mwisho, tashahudi ya mwisho ambayo ni tahiyatu ya mwisho pia ni nguzo ambayo ndio nguzo ya 11, bikhilafi atashahudi al-awwal, tofauti na tahiyatu ya kwanza, fahuwa sunna, yenyewe ni sunna. Waljulusu lahu, nguzo ya 12 ni kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Waljulusu lahu ay aljulusu litashahudi alakhiri, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, ruknun, pia nayo ni nguzo, min arkani sala, katika nguzo za swala. 13, wassalatu ala nabii, na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ni nguzo. Kumswalia Mtume alayhi salam fi tashahudi al-akhiri, katika tahiyatu ya mwisho, ruknun, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataslimatani, na nguzo ya 14 ni kutoa salamu mbili. Wataslimatani, na kutoa salamu mbili, ruknun, ni nguzo, min arkani sala, miongoni mwa nguzo za sala. Fahadhihi 14 ruknan, hizi ni nguzo 14 za sala ambazo amezitaja Imam rahimahullahu ta'ala, na hapa amezitaja kwa ujumla, kisha mbele anakuja kuzitolea ufafanuzi. Nasi kwa leo tutabakia hapa, tumezitaja kwa ujumla kama alivyozitaja. Insha Allah darsa ijayo tutaanza arruknul awwalu, nguzo ya kwanza na kuendelea. Risala ndio inaelekea kuisha insha Allahu taala. Wallahu a'lam.